Bila shaka uko sawa kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribisha katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tufahamu tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Wabunge wa Bunge la Tanzania wameendelea kuonesha matumaini na kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea mechi muhimu ya Novemba 18 mwaka huu dhidi ya Lesotho itakayochezwa mjini Maseru, ikiwa ni harakati za kuwania kufuzu AFCON 2019 nchini Cameroon. Mwandishi wetu Augustine Mgendi ambaye yuko huko bungeni Dodoma ana taarifa zaidi.
Kama taifa tumesimama pamoja, tumeungana pamoja kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Ni faraja kubwa mno, na mimi nawatakia kila laheri. Naungana na Tanzania wengine, tunaungana na Mheshimiwa Rais kwa kile alikuwa hamasa aliyoonyesha, na Watanzania tunaendelea kuwapa matumaini wachezaji wetu walioko katika timu ya taifa. Kwa vyovyote vile, mimi naamini kwamba tukiunganisha nguvu kama ambavyo Watanzania tunatiana hamasa sasa, lazima tutafika fainali. Kwa hivyo tuwatie heshima wachezaji wetu, viongozi wetu akiwemo kocha. Basi Mwenyezi Mungu naamini ya kwamba anawasaidia wanaoomba, na sisi tuunganishe nguvu kuomba ili tufanikiwe katika fainali hizi.
Kinachotakiwa sisi kama Watanzania ni kuwasapoti sasa. Kusapoti, tusijisahau sana kushangilia UEFA na nini na nini. Tuisapoti timu yetu kwa namna zote, kwa hamasa, kununua jezi kama nchi, kama wizara inayohusika na michezo iwe inaweka sasa kwenye bajeti yake, kwenye mpango, kuwe na mpango kwamba timu ya taifa ina programu gani katika miaka hii. Katika miaka miwili tunataka tucheze AFCON, katika miaka minne tunataka tucheze World Cup. Nini kinahitajika? Huwezi kufanya kitu chochote bila fedha.
Wakati huo huo, msafara wa mashabiki wa Taifa Stars tayari wako safarini kuelekea Lesotho kwa ajili ya kuisapoti timu hiyo kwenye mechi ya Jumapili, ambapo kama Stars itashinda huku nayo Uganda ikishinda Jumamosi dhidi ya Cape Verde, basi Tanzania na Uganda zitakuwa zimekata tiketi ya kwenda AFCON 2019. Baada ya mashabiki kuwasili jijini Mbeya, mwenzetu Kakuru Msimu amezungumza na baadhi yao akitaka kujua matumaini yao.
Ni gari imechukua watu 50 ambao wanakwenda Maseru, Lesotho kushabikia na kusupport timu yetu ya taifa. Ni safari ndefu, safari ya kilomita 5,000 kwenda 5,000 kurudi, safari ya kilomita 10,000 kwenda na kurudi. Lakini mashabiki wetu tumeamua timu yetu ya taifa inafanya vizuri na tunakuwa kuisupport. Na kuipa nguvu na hakika tunapata ushindi na tuna ushindi. Tunaahidi hivyo.
Kwa Taifa Stars ni kwa furaha kubwa sana na nimeona wa support Taifa Stars kwa ajili ya kuhakikisha kwamba akienda ukapata ushindi. Mimi sitapata bahati ya kusafiri, lakini kwa sababu wenzetu kutoka Dar es Salaam watu wapokee, tuwape na kitu kanacho mchele kidogo, angalau kienda kule wapate kula, washibe, washangilie kwa nguvu.
Nyota wa zamani wa Taifa Stars Mwanamtwa Kihwelo amesema nafasi ya Stars kwenda AFCON ya Cameroon mwakani ipo na kinachotakiwa ni kuisapoti timu hiyo kwa nguvu zote. Mwanamtwa ameeleza hayo kwenye kipindi cha Nyundo ya Baron Muhuza kinachoruka kesho Alhamis saa 1 jioni Azam Sports 2, na hii ni sehemu ya mazungumzo yake.
Nafasi ya Taifa Stars kwenda AFCON 2019 Cameroon unaitazamaje?
Mimi nafasi nasema ipo na asilimia kubwa, kwa sababu nimeangalia mechi ya Uganda, nimeangalia mechi tuliocheza na wale Cape Verde nyumbani kwao, na hii ya juzi tuliocheza nao hapa. Timu yetu iko vizuri. Timu yetu iko vizuri, tuipe support na tuwe na uvumilivu wa Tanzania. Maana sisi wa Tanzania tunakutaka sana vitu vya haraka. Ila nasema hii nafasi hii tukiichezea na tukiikosa tutakuja kusubiri sana tena baadaye, wakati hii nafasi ni yetu. Sababu ukiangalia tu kwa msimamo tuliokuwa nao na wale Lesotho nilivyoangalia na jinsi tulivyocheza, unajua mimi naona timu yetu inacheza vizuri sana ugenini. Kwa hiyo nina imani tukipambana na wale tukiwafunga tutakuwa tushapata nafasi.
Timu ya taifa ya soka ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 23 imefungwa mabao 2-0 na Burundi kwenye mechi ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana wa umri huo mwakani nchini Misri iliyochezwa mjini Bujumbura. Bao la kwanza la Burundi limefungwa na Shaban Mabano dakika ya 59 kwa mkwaju wa penati, na dakika ya 79 Cedric Mavugo akaweka kimiani bao la pili. Mechi ya marudiano itachezwa Novemba 20 mwaka huu uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na mshindi wa jumla atasonga hatua zinazofuata, na ili Tanzania iendelee na michuano hiyo itabidi ishinde mabao 3-0.
Mabingwa wa kandanda Tanzania Bara Simba wanatarajia kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki Ijumaa hii saa 12 jioni uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya mabingwa wa Malawi Nyasa Big Bullets. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amewaambia waandishi wa habari leo kwamba maandalizi ya mtanange huo yamekamilika na wana kikosi kipana cha kucheza mechi mbili tofauti kwa saa moja. Hivyo mashabiki waende kuona muziki mwingine wa wekundu hao wa Msimbazi.
Tunao wachezaji kadhaa. Profesa Patrick Aussems jana alimthibitishia kwamba anao mziki kamili wa kucheza na timu yoyote ile. Simba ina uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja, kwa saa moja, yani nyingine katika Amani, nyingine katika Dar es Salaam. Yes, no doubt, wala halihitaji mjadala. Sisi hatuna kikosi ambacho mchezaji mmoja akikosekana mnaumwa wote. Ndio maana kuna siku anaanza pale Kagere, Boko anakuwa nje, siku nyingine anakuja Boko na Okwi, nani anakuwa nje, wala hakuna shida. Kwa hiyo tunaomba washabiki wa Simba na wapenzi wa mpira wa Tanzania waje kwa wingi siku ya Ijumaa. Tumeweka muda baada ya kazi jioni. Kwa sisi Waswahili mchana utakuwa ushapiga mpunga wako mzuri Ijumaa baada ya swala, piga mpunga, biriani safi ya ngamia mdogo au ngamia ndama. Jioni unajisogeza cha ng'ombe kwenda kuangalia mabingwa wa nchi. Kiingilio nishasema 3,000, 7,000 na 10,000. Maandalizi yote ya mchezo yamekamilika.
Wakati huo huo, Simba imesema inajiandaa kufanya vyema mechi ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mbabane Swallows FC ya Swaziland itakayochezwa Novemba 27 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, huku ikisema haiwachukulii kawaida wapinzani wao kwani nao ni mabingwa wa nchi yao na wana historia nzuri.
Hatuendi kwenye mashindano haya kuwakilisha, tunakwenda kushindana. Tumepewa agizo na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii Dr. John Magufuli kufanya vizuri kwenye mashindano haya, ikiwezekana kuchukua ubingwa wa Afrika. Baadhi ya wanasimba na Watanzania wanaona tumepangiwa timu dhaifu, wanachukulia Swaziland kwamba ni nchi dhaifu kimpira, na tunakosea sana, tunakosea sana. Mbabane Swallows ni timu nzuri sana. Hawa kina Asante Kwasi, kina Pap Shishimbi wote wametoka hapo. Huwezi kuwa na mchezaji level ya Asante Kwasi au Shishimbi alafu kwa na timu mbovu. Lakini ukiacha hivyo, wacheza na Azam mwaka juzi hapa. Azam wamekwenda kule wamepigwa 3-0. Azam iliyokuwa sawa sawa, wameenea. Kapombe, Nyoni, Boko, nani, Aishi, nani, wote. Si kama Cheche alikuwepo, umechukua thalatha. Sasa tusikae tukadhani kwamba ndio tuna timu dhaifu. Sisi kwetu, kwa maana kwamba tunajua tunaenda kucheza na wanaume wenzetu na mabingwa wenzetu, tumejipanga kisawasawa.
Timu ya Yanga imetoka sare ya bao 1-1 na Reha FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza katika mechi ya kirafiki iliyochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Sare hiyo imekuja siku chache baada ya Yanga kushinda bao 1-0 dhidi ya Africa Lyon ya mchezo mwingine wa kirafiki, ambapo miamba hiyo ya kandanda ya Tanzania inajiandaa kuelekea mechi zijazo za ligi kuu, hususan mechi mbili za viporo Novemba 22 mwaka huu dhidi ya Mwadui FC na Novemba 25 na Kagera Sugar. Baada ya mechi ya leo kumalizika, meneja wa Yanga Nadir Haroub Ali amekiri kwamba wanahitaji kuongeza wachezaji wengine kwenye dirisha dogo la usajili kwa kuzingatia mapendekezo ya kocha mkuu Mwinyi Zahera.
Ni kweli kuna watu wanahitajika kwa ajili ya kutusaidia, sababu mwalimu mwenyewe ndo anajua na nadhani ataweka wazi siku akirudi akianza kazi nani na nani anahitaji ili aweze kutusaidia katika dirisha dogo. Timu yetu nzuri kwa sababu timu yetu ina kikosi kipana na Na umeona hapa tunacheza friend, watu ambao walikuwa hawapati nafasi ndio wapo wanacheza. Nadhani kwamba Messi na wasiwasi kwa sababu tunajua sasa hivi tuna mchezo wetu na Mwadui, ndio mchezo ambao tunaweka kipaumbele ili tuweze kufanya vizuri. Tukiweza kushinda mchezo wetu wa Mwadui pamoja na wa Bukoba, basi tutakuwa tuko kwenye nafasi nzuri ya kutafuta ubingwa ambao tuliouacha mwaka uliopita.
Kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imesogeza mbele tarehe ya mwisho ya zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kugombea uongozi katika klabu ya Yanga. Zoezi hilo limeongezwa siku 5 na sasa litakwenda mpaka Novemba 19 mwaka huu, ambapo awali zoezi lilikuwa linafikia tamati leo Novemba 14. Wanachama tayari wameanza kujitokeza katika zoezi hilo la uchukuaji na urudishaji wa fomu. Aidha, kamati ya uchaguzi ya TFF na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga zinatarajia kukutana Ijumaa Novemba 16 mwaka huu. Uchaguzi wa Yanga unatarajia kufanyika Januari 13 mwakani, nafasi zinazogombewa zikiwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wanne wa kamati ya utendaji. Msimu wa pili wa riadha kwa wanawake unataraji kufanyika Novemba 24 na 25 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ikishirikisha wanariadha kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Wakiongea wakati wa kutangaza mashindano hayo ya msimu wa pili, Baraza la Michezo Tanzania BMT, Chama cha Riadha Tanzania na balozi wa kampuni ya JICA inayodhamini michuano hiyo wamesisitiza wanawake kutumia fursa hiyo ili kujitangaza kimataifa.
Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na taasisi ya ushirikiano wa kimataifa ya Japan JICA wameandaa tena mashindano ya riadha kwa wanawake ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 24 na 25 mwezi huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lengo la mashindano haya ni kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika riadha na vile vile basi iwe ni fursa kwao au fursa ya ajira kwa wanawake, na vile vile waweze kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, ikiwemo yale ambayo tunaitegemea ya 2020 ya Olympic.
Na mimi nichukue nafasi hii kuiomba mikoa ambayo hawajathibitisha waje wathibitishe haraka, na kwamba kuthibitisha na kuleta wachezaji. La pili, nataka kuchukua nafasi hii kuwaeleza wapenzi waandishi wa habari kwamba mashindano yale ya taifa badala ya kufanyika tarehe 16 na 17 kama tulivyopanga hapo awali, yatafanyika baada ya mashindano ya wanawake. Kwa hiyo wasiulize tarehe, ila wajue kwamba baada ya mashindano ya wanawake tu tutawaeleza tarehe baadaye, ndiyo mashindano ya taifa yatafanyika.
Watanzania, wananchi wa kawaida hawataki visingizio, wanataka medali. Kwa hiyo wakina mama, nawaombeni kwa kutumia presi hii mhamasishe wasichana huko mikoani waje, hasa ile mikoa ambayo haijathibitisha mpaka dakika hii.
Na kutokea hapo tunakwenda kupata maji ya uhai kisha tutarejea. Marejea tena, naitwa Ahmed Abdallah, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Uongozi wa klabu ya Mtibwa Sugar ya Turiani mkoani Morogoro umethibitisha rasmi kuwa watautumia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi zake za nyumbani za kombe la shirikisho barani Afrika. Mwandishi wetu Hassan Mvula amefanya mahojiano maalum na mkurugenzi mtendaji wa timu hiyo Jamal Baisa.
Uwanja wa Jamhuri uliopo mjini Morogoro ndio uliotarajiwa kuwa uwanja wa nyumbani kwa mechi za CAF kwa timu ya Mtibwa Sugar. Lakini dimba hilo linakosa hadhi na vigezo vya kimataifa. Uongozi huo umeuchagua uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Lakini bahati mbaya tumeambiwa na TFF kwamba uwanja wa Jamhuri haukidhi vigezo vya CAF, hauruhusiwi kutumika kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumelazimika kuja kucheza mechi zetu Dar es Salaam. Tulitaka tucheze uwanja wa Taifa, lakini tukaona pia uwanja wa Taifa nao umekuwa na gharama nyingi sana. Kwa hiyo tumeamua mechi zetu tutachezea katika uwanja wa Chamazi.
Ni takriban miaka 15 sasa tangu Mtibwa Sugar ilipokumbwa na kadhia ya kufungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kitendo chake cha kutokwenda Afrika Kusini kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Santos ya huko.
Wakati baadhi ya mashabiki wa kandanda hapa nchini wakiwa bado wana wasiwasi kwamba huenda hali hiyo ikajirudia, Jamal Baisal anawatoa hofu na anaweka wazi msimamo wa klabu yao.
Ni jambo ambalo halipendezi wala hatutegemei litokee tena. Tumejipanga, tutajitahidi kuhakikisha kama hilo jambo halitokei. Of course, gharama michezo ya kimataifa na gharama kubwa sana sana.
Katika raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mtibwa Sugar itaanza kampeni kwa kumenyana na timu ya Northern Dynamos ya Shelisheli Novemba 28 kwenye uwanja wa Azam Complex kabla ya kurudiana Desemba 4 ama 5 mwaka huu huko katika visiwa vya Shelisheli. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Chama cha netiboli nchini Tanzania cha NETA kimeomba wadau wa michezo kote nchini kukisaidia chama hicho ili kufanikisha programu mbalimbali za maendeleo ya mchezo huo kote nchini. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chaneta Dr. Devota Marwa wakati akizungumzia maandalizi kuelekea michuano ya Muungano ambayo itafanyika Dar es Salaam ikishirikisha timu 14, 7 kutoka Tanzania bara na 7 nyingine kutoka visiwani Zanzibar.
Hizo timu 14, timu mbili ni za wanaume, moja toka Zanzibar na moja kutoka bara. Kwa hiyo sita sita kutoka bara na visiwani. Na mashindano hayo tunatarajia yafanyike katika viwanja vya taifa, ambapo tunaweza tukatumia uwanja wa ndani na viwanja vile vile vya pale nje ambavyo vyote viko safi kwa ajili ya matumizi hayo. Na mashindano hayo tunatarajia yaanze tarehe 25, na kama ratiba itaenda vizuri tunaweza tukayamalizia kwenye tarehe 5. Kwa hiyo tunatumaini kwamba timu zote zinafanya vizuri, yani ziko kwenye training kwa sababu zote zinajijua, na bahati nzuri timu nyingine zinashiriki kwenye mashindano ya majeshi ndio hizo hizo sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba viwango vitakuwa viko sawa kwa sababu wamekuwa na mfululizo wa kushiriki mashindano katika majeshi ngazi ya taifa, majeshi ya kimataifa, yani Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wako vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo wa kuridhisha wa netiboli katika mashindano hayo ya Muungano. Tuna changamoto hasa katika swala la udhamini, na kama mashindano kama ya Muungano ni kwamba hatujaweza kupata udhamini kwa sababu unajua wakati mwingine ukiwaomba wanakuuliza sisi hatujajua hizo timu, hatujaziona. Kwa hiyo tumesema yeyote ambaye anajisikia kutusaidia kwa aina moja, yani hata mpira chochote, sisi tuko tayari kupokea kwa sababu kitatusaidia katika namna moja au nyingine.
Kamati ya muda ya shirikisho la ngumi za wazi nchini Tanzania limewataka wadau wote wanaotaraji kuchukua fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo utakaofanyika Desemba mosi mwaka huu. Mwenyekiti wa muda wa kamati ya shirikisho hilo Muta Rwakatale ametoa rai kwa wadau na kuwataka kujitokeza kwa malengo ya kukuza mchezo wa ngumi na kuwasaidia wachezaji wa mchezo huo kwa ujumla.
Wigo. Ina maana kutakuwa na ngumi mbalimbali ambazo mchezaji atakuwa hana vipingamizi, hana mipaka, anaweza akaenda World Series, anaweza akaenda kwenye ngumi za kulipwa akajipatia kipato na akarudi vile vile akaingia kwenye amateur akaendelea kupambana na kuwakilisha nchi. Sababu nia na mazumuni ni kwamba na wachezaji na wenyewe kuwapa uzoefu wa kwenda huku na kule, uzoefu wakipata mialiko mbalimbali kwenye opening boxing ambazo sasa hizi shirikisho la dunia AIBA limethibitisha kwamba boxing itakuwa ni open boxing. Na sisi kama OBFT tunawapa mwaliko wale wote ambao wanajisikia kwamba wana uwezo wa kufanya uongozi, kukiongoza shirikisho la ngumi nchini Tanzania. Wale wenye uchungu na ngumi, wale wenye uwezo wa kuongoza ngumi, wale ambao wanafikiria kwamba nini wataifanyia ngumi, sio ngumi itawafanyia nini. Tumeona kijana wetu Mtanzania alituletea mkanda hapa wa dhahabu, na nina imani vijana wengi kama tukiwaandaa vizuri, tukiwaandaa kwa nidhamu nzuri kutoka huku chini kwenye OBFT, wakienda professional watakuwa wamekuwa katika mwelekeo mzuri.
Baada ya kukamilisha usajili na kuongeza wachezaji wengine 7 kutoka nchini Kenya, klabu ya soka ya Alliance Queens ya jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu ya wanawake imeanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi hiyo inayotarajiwa kuanza Novemba 24 mwaka huu. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Chini ya kocha Ezekiel Chobanka, kikosi cha timu ya Alliance Queens kikiwa mazoezini kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake 2018-19.
Of course maandalizi sio mabaya sana na wala si mazuri sana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wanafanya mitihani. Of course nimewakosa takriban kama wiki mbili hivi, lakini natarajia kuanzia siku ya Ijumaa watakuwa wamekamilisha mitihani, nitakuwa nao. Na kwa sababu ni wachezaji ambao niliwatumia msimu uliopita, nina imani kubwa watageni haraka na kuweza kuendana na falsafa ya wachezaji wanaoendelea nao kwenye mazoezi.
Lakini vipi hali ya kikosi kwa ujumla ukilinganisha na msimu uliopita, hasa baada ya ingizo jipya la wachezaji 7 kutoka nchini Kenya?
Oh, kikosi ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri kwa sababu nimefanya baadhi ya maboresho maeneo takriban kama matatu kwa ajili mane. Goalkeeping nimeongeza goalkeeper mmoja ambaye ni professional toka nje, natarajia kesho kutwa anaweza kafika. Defender nimeongeza mwingine, midfield nimeongeza wawili na striker nimeongeza wawili. Kwa hiyo nitakuwa na kikosi bora zaidi.
Aidha, kocha Chobanka licha kubainisha changamoto za udhamini unavyokwamisha soka la Bongo, amesema msimu huu ni kufa na kupona hadi nafasi za juu.
Target ni kupata nafasi mbili za juu, ndio maana tumeweza kutafuta ma professional ili waweze kuja kuboost timu. Lakini kukosa kwa udhamini ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa, hata unaangalia Premier, TPL nina shida sana, vilabu vina struggle sana kutafuta fedha ili waweze kusafiri, waweze kujikimu. Hata uendeshaji wa timu unakuwa mgumu, hata performance ya timu inakuwa chini kwa sababu baadhi ya mahitaji ya wachezaji yanakuwa hayawezi kupatikana.
Msimu uliopita timu ya wanawake ya Alliance ilimaliza ligi ikiwa nafasi ya 3, hatua inayochochea maandalizi imara ya kikosi katika msimu mpya. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nakamilisha mshike mshike hivyo, lakini nikikusii tu unaweza kupata vipindi vingine vya Azam TV pamoja na hiki kupitia Azam TV app, download kupitia Play Store ama download kupitia App Store. Wakati huu ambapo pia unaweza kuipata Azam TV na kurasa zake halisi kabisa, Azam TV TZ, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakie tu siku mwema kwa sasa.